Haya, tuendelee na somo letu la kumiliki na kutawala nchi ambayo ndio uchumi. Ingawa katika Biblia kuna neno uchumi, lakini kuna neno kumiliki nchi, kutawala nchi, kutiisha nchi, kusimamia mipaka ya nchi. Hiyo yote ukisikia hiyo lugha in the biblical language anaongelea uchumi. Mwanzo 1:26-28 anasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale nchi, wakatiishe nchi, wakaizalishe nchi. Maana yake ni uchumi. Hiyo yote ni uchumi, kwa sababu uchumi ni akili au ni maarifa ya kutumia rasilimali zilizopo ili kuzigeuza ziwe mahitaji na matakwa, tuweze kustawi na tuweze kumwabudu Mungu vizuri zaidi. Na tuliona agano la nchi liliharibika na Adam na Eva pale kwenye bustani ya Eden kwa sababu ya dhambi, na tukaona jinsi ambavyo Mungu alitafuta kulirudisha agano la nchi kupitia Baba Ibrahim, kwa sababu mwanadamu alishindwa kutawala nchi, akawa anatawaliwa na nchi. Alishindwa kumiliki nchi, akawa anamilikiwa na nchi. Na aliambiwa hivyo wazi wazi kwenye Mwanzo sura ya 3 kwamba miiba itakuotea, magugu yatakuotea, utakula kwa jasho, kwa sababu nchi imelaaniwa kwa sababu yako, na itakutesa. Kwa lugha nyingine, utasota, utahenya, utatoka jasho mpaka umekula, utahenya, utatoka jasho sana, kitu ambacho hakikuwa kwenye mpango wa awali wa Mungu. Ni matokeo ya anguko. Kwa hiyo nilikupa zile sifa 7 za uchumi wa dunia au uchumi wa nchi baada ya kuanguka, baada ya kupoteza utukufu. Kwa hiyo Mungu aliona kabisa mwanadamu anashindwa kutawala, anatawaliwa, mwanadamu anashindwa kumiliki, anamilikiwa. Kwa hiyo muda wa ibada haupatikani, na ibada ndio ilikuwa original purpose, kusudi kuu. Kwa nini tumuumbe mwanadamu? Ni ili kupata ibada nzuri zaidi kuliko ya malaika wale wa mbinguni, kwa sababu malaika sio watoto, malaika ni watumishi. Hakuna malaika anamuita Mungu baba. Sio baba yao, ni bosi wao. Watoto wako duniani, na sifa ya mtoto ni nzuri kuliko sifa ya mtumishi. Kwa hiyo Mungu aliipenda ibada ya duniani kuliko ibada ya mbinguni. Mtoto akisema mama nakupenda, na mtumishi akasema mama nakupenda, mtoto akisema mama umependeza au baba umependeza, na mtumishi akisema baba umependeza, ya mtoto ni tamu kuliko ya mtumishi. Kwa hiyo Adamu akisema mtakatifu na malaika akisema mtakatifu, ya Adamu ni tamu kuliko ya malaika, maana Biblia inasema wale ni watumishi, sio watoto. Okay. Kwa hiyo ibada ya duniani ikavurugika, ambayo kwa Mungu ndio the best. Ibada ya duniani ikavurugika, ambayo kwa Mungu ndio priority, ndio favorite, ndio nzuri kuliko zote. Kwa hiyo Mungu akarudi kwenye ibada ya mbinguni, lakini akaanza kustrategize, akaanza kupanga, ninarudishaje ibada ya mwanadamu kwenye ua wa mbinguni? Ninarudishaje ibada ya mwanadamu patakatifu pa mbinguni? Ndio akaanza sasa na Ibrahim, ili Israel liwe taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, kuzitangaza fadhili za Bwana. Halafu na tukaona maisha ya upekee ya Ibrahim, ya Isaka, ya Yakobo, ya Israeli wote. Sasa kifo cha Kristo kilikuja sasa kuextend zile baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa yote. Kwa hiyo Yesu hakuleta baraka za Ibrahim, zilishakuwepo. Yesu hakuleta agano la nchi, lilishakuwepo. Lilishakuwepo tangu Adam. Tuliona jana Yesu na Adam, Yesu na Ibrahim, samani. Tuliona jana Yesu na Ibrahim. Yesu na Ibrahim walikutana na wakaestablish agano la nchi kwa upya. Na Yesu anarekodi kutaniko lao kwenye Yohana sura ya 8 kama tulivyosoma. I believe wanafunzi wote wa darasa hili ni wale wale. Kama kuna mtu mpya anaingia, kwa vyovyote tutamburuza. Labda wale viongozi muwatumie wale wageni wageni zile rekodi za juzi na za jana.
La sivyo hatutawatendea haki. Ndio maana ninaongea kwa ufupi. Okay, kwa hiyo niliahidi leo nitakupa pointi ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kwa nini tumeingizwa katika Kristo, tumeingizwa kwenye agano la nchi, agano la Ibrahim kupitia Kristo, lakini bado hatuoni ule upekee ambao Israeli walikuwa nao. Mbona leo katika Ukristo hatuuoni upekee uliokuwepo kwa Waisraeli? Kwa nini tunasota na wanaosota? Kwa nini tunahenya na wanaohenya? Kwa nini tunaanguka na wanaoanguka? Kwa nini tunakauka na wanaokauka? Mnakumbuka zile picha niliwaonyesha jana, picha ya mti uliopandwa kwenye ardhi ya kawaida na mti uliopandwa kwenye mito. Mtu wa Mungu anatakiwa, anayetembea kwenye agano, anatakiwa afananishwe na mti uliopandwa kwenye mito ambao kustawi kwake haukusubiri masika. Mtu aliye kwenye agano anatakiwa kuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, haitingishiki liwalo lolote. Mtu wa Mungu aliye kwenye agano ni kama Kristo anayetembea juu ya maji, ni kama Petro anayetembea juu ya maji. Anatawala mazingira, sio mazingira yanamtawala yeye. Sasa inatokeaje mtu wa Mungu anapoteza? Inatokeaje mtu wa Mungu anapoteza hiyo potential, hiyo favor, hiyo secret, hiyo power iliyo nyuma yake, kumbeba kwenye maji ambayo yanawazamisha wengine, kumbeba kwenye uchumi ambao unawazamisha wengine, kumbeba kwenye maisha ambayo wengine yanawazamisha? Hiyo nguvu inazimikaje kwa Petro mpaka anazama? Hiyo nguvu tunaipotezaje? Inakuwa kuwaje mtu aliye ndani ya agano ambalo Kristo anatembea juu yake, juu ya maji, mtu wa Mungu anafeli kutembea juu ya maji? Kitu gani kinatokea mpaka kinasababisha maji yaliyokubeba yanakuachia uzame, lakini yanaendelea kumbeba Yesu? How does that happen? Inawezekanaje uwe umepandwa kando ya mito alafu unakauka? Inawezekanaje? Ndio kitu tunakwenda kukijibu hapa. Tuanze pointi ya kwanza. Kanuni ya kwanza ya kutembea katika agano la Ibrahim, agano la nchi, ili kumiliki na kutawala, ili kustawi. Kanuni ya kwanza kabisa ni wokovu katika Kristo Yesu. Wokovu katika Kristo Yesu. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 29 unasema, ikiwa ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. Ikiwa ninyi ni wa Kristo, ni wa Kristo. Sio neno moja, kuna maneno mawili pale. Haongelei wa Kristo kama dini. Anasema ikiwa ninyi ni wa Kristo. Labda tuondoe neno Kristo tuweke neno Yesu. Ikiwa ninyi ni wa Yesu, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona si watoto wa Mungu wote wanaokwenda kanisani wamekuwa wa Yesu. So many are in church but not in Christ. Wengi wako ndani ya kanisa lakini hawako ndani ya Yesu. Hiyo ni pancha namba 1. Halafu B yake kwenye pointi ya kwanza, wanaokiri wokovu ni wachache zaidi. Wanaokiri wokovu, wengi wanaamini, wanamwamini Yesu, lakini Biblia inasema hata shetani anaamini, tena anaamini na kutetemeka, anatuzidi sisi. Unaona, sisi Mungu kwetu ni kwa imani, lakini yeye anamuona uso kwa uso, kwa hiyo anaamini kuliko sisi. That is to say, haitoshi kuamini, unatakiwa ukiri. Warumi 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 anasema lile neno haliko mbali na kinywa chako, haliko mbali na moyo wako. Ukimwamini Yesu moyoni ukamkiri kwa kinywa utaokoka. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ukiamini moyoni, usikiri kwa kinywa, haupati wokovu. Haitoshi kuamini, shetani anaamini. Unatakiwa kukiri. Na kuna dini kuna madhehebu yameshaambiwa kabisa kwamba hamna kuokoka duniani, kuokoka ni baada ya kifo.
Ingawa kuna mistari mingi kwenye Biblia kuhusu wokovu, lakini bado watu wameaminishwa hivyo, na sijui watajiteteaje kwa sababu wanajua kusoma wenyewe na maandiko yako wazi na Roho Mtakatifu yupo. Unakumbuka kule jangwani, pamoja na kwamba tuna Musa wa kutuongoza, lakini tulikuwa na wingu pia ambalo kila mtu analiona. Kwa hiyo kama Musa ataenda kushoto wakati wingu linaenda kulia, watu walikuwa na ujasiri wa kumpigia kelele Musa na kusema, Musa, unakosea, wingu limeenda kulia, wewe unaenda kushoto. Kwa hiyo huna kisingizio kwamba kiongozi wangu mimi kanipoteza, kiongozi wangu alikuwa ananiambia hamna wokovu duniani, wokovu ni baada ya kifo. Kwani wewe ulikuwa hujui kusoma maandiko mwenyewe? Mbona tuna mistari mingi inayohusu wokovu kabla ya kifo? Kwa mfano Yohana 5:24 inasema wale waliomwamini Yesu wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Wame, sio watapita, wameshapita. Yohana 5:24. Yohana 3:36 inasema amwaminie mwana anao uzima, ambaye haamini amekwisha kuhukumiwa hata kabla ya kifo. Kama hujampokea Yesu kama mwokozi wako, umekwisha kuhukumiwa. Hivi tunavyoongea unatembea na hukumu. Unaona? Kwa hiyo kama kuna wanaotembea na hukumu, wapo pia wanaotembea na wokovu na uzima. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba hamna wokovu duniani. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 mpaka 44 inasema Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Matendo ya Mitume sura ya 2 40 mpaka 44. Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo huwezi kusema hamna wokovu duniani wakati mistari iko wazi wazi namna hiyo. Kolosai 1:13 ametuhamisha kutoka gizani katuingiza nuruni katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unajiteteaje? Kwa hiyo lazima ukiri wokovu, na usipokiri wokovu, hata kama unaamini Yesu, usipokiri wokovu, usipomkiri Yesu kwa kinywa chako, huwezi kuokoka. Kwa moyo unaamini kupata haki, lakini kwa kinywa ndio unakiri kupata wokovu. Kwa hiyo sasa kuna tafsiri zisizo sahihi za wokovu zimepitishwa kwenye dini zetu hizi. Kwa hiyo wanaokiri ni wachache, wengi wanaoshindwa kukiri kwa mafundisho yasiyo sahihi ya wokovu walioyapata. Na hicho kinasababisha sasa walioitwa kwa jina la Bwana ni wengi, lakini wanaotembea kwenye baraka za Ibrahimu ni wachache, kwa sababu kipengele cha kuwa wa Yesu kimeingiliwa. Kumbuka pointi yetu ni Galatia 3:29, ikiwa ninyi ni wa Yesu ndio mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye wokovu vizuri kwa sababu zako nyingi, huwezi kutembea katika agano la Ibrahimu. Sababu ya pili kubwa kwa nini walioitwa kwa jina la Bwana hatuoni marupurupu ya agano la Ibrahimu juu yao, ni kuto kukua katika wokovu. Kuto kukua katika wokovu. Yohana 1:12 inasema, Yohana 1:12-13, Yohana 1:12-13 inasema, sijui kama mnapachika hii mistari, maana tulikubaliana hii mistari lazima ipachikwe. Sasa hebu nipachikieni kwanza, maana hapa nilipo siwezi kufanya copy na paste nilizokuwa ninafanya jana na juzi. Kwa naomba mpachike ile mistari yote niliyoisema, Kolosai 1:13, pachika Yohana 5:24, pachika Warumi 10:9 na 10. Kwa hiyo pointi ya pili, pointi muhimu sana inayotuhusu wengi humu ndani, maana najua majority mmeshaokoka, mmeshaingia ndani ya Kristo. Mungu awabariki. Wale ambao hamjapata hiyo neema bado, ni kumwomba Mungu na kuchukua uamuzi wa kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu huwezi kwenda kwa Baba bila kuvutwa na Baba. Kwa hiyo ninaamini kabisa neema ya Mungu ipo kwa wale walio tayari, itakuzukia na wewe, itakufunukia na wewe. Kwa wale ambao tayari mmeingia kwenye wokovu, Mungu awabariki sana. Lakini kuingia kwenye wokovu peke yake bado sio garantii kwamba utatembea katika agano la Ibrahimu. Maana maandiko yanasema kwenye Wagalatia Mrithi awapo mtoto hawezi kabidhiwa haki ya urithi wake, baraka zake, hawezi, mali zake, ingawa yeye ndiye bwana wa hivyo vyote vya baba yake, lakini hawezi pewa, vitawekwa chini ya mawakili wa mzee mpaka hapo mzee atakapoona huu ni wakati wa kumpa mtoto, mpaka hapo mzee atakapoona huyu mtoto sasa ana akili ya mtu mzima. Kwa hiyo mrithi wa baraka za Ibrahim asipokuwa akabaki mtoto, anajinyima haki ya urithi wake, vinawekwa chini ya mawakili. Utaiona hiyo kwenye Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ndiyo kusema ukizaliwa mara ya pili kwa kumpokea Kristo Yesu unakuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12, 13. Hiyo mistari naomba ipachikwe. Yohana 1:12, 13 na Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Aha. Sasa unaweza ukaona kwenye Yohana anasema bali wale wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unazaliwa mara ya pili, unakuwa mtoto katika roho. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, 13. Sasa Wagalatia inasema ukibaki mtoto huwezi kabidhiwa haki ya urithi wako, huwezi kabidhiwa. Na hicho ndio kimewaponza watoto wa Mungu wengi. Kuokoka wameokoka, wameingizwa kwenye agano, lakini bado hawayaoni marupurupu ya agano kwa sababu ya utoto. Hata kama unampenda mtoto wako kiasi gani, huwezi kumpa ufunguo wa gari mpaka ametimiza umri wa kisheria wa nchi. Kwa hiyo gari ni ya kwake kwa haki, lakini katika uhalisia ataendeshwa tu na dereva wa mzee. Kwa hiyo utakuwa na limitation katika kuzitumia haki za urithi wako, na ndicho hicho hicho kinachofanyika katika ulimwengu wa roho wa maisha ya watoto wa Mungu wengi. Hatupewi full mandate ya kutumia mamlaka yetu kwa sababu ya utoto. Sasa ukisoma Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, naomba ipachikwe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15, utaona anasema kwa huduma ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, tukue na kufika katika kimo cha utimilifu wa Kristo, tusiwe tena watoto. Waefeso sura ya 4 11, 15, tusiwe tena watoto tukitupwatupwa huku na huku na kuchukuliwa na mafundisho potofu kwa hila na udanganyifu wa watu. Utoto ni tatizo kwenye kanisa la leo. Tuna watu wazima wenye ndevu, wana muda wa miaka 30, 40 kwenye wokovu, lakini ni watoto. Tunao wachungaji kabisa wanaokiri wokovu, lakini bado ni watoto. Nakwambia, kama kuna udhehebu ndani yako, ina maana hujakombolewa bado. Hata kama ni mchungaji sijui wa kanisa la aina gani na una karama gani, kama ndani yako bado kuna udhehebu, hautambui mwili wa Kristo wa watu wa madhehebu mengine, huo ni utoto wa hali ya juu sana. Yesu alisema kwenye Yohana 16, kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Sasa wewe unadhani kila kondoo Yesu yuko kwenye zizi lako? Huo ni utoto wa hali ya juu. Ndio maana hakuna ushirikiano mzuri leo kwenye mwili wa Kristo. Mimi naingia makanisa mengi sana, naitwa kushoto na kulia makanisa mengi sana, ninakutana na sampuli tofauti tofauti za misimamo ya kidini ndani ya watu waliookoka. Ni shida, huwezi amini. Mtu anapata shida kushirikiana na mtu wa kaliba inayofanana na yeye. Labda niwe wazi zaidi, unakuta Mwanglikana na Mluteri wana ukakasi kushirikiana. Unakuta Mpentekoste wa TAG na Mpentekoste wa EAGT wana ukakasi wa kushirikiana. Unaona bwana? Kwa hiyo unaweza ukaona utoto wa hali ya juu unaotawala kwenye mwili wa Kristo, na ndio maana tutaendelea kutembea chini ya kiwango mpaka tuvuke kwenye utoto.
Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 5, naomba na yenyewe ipachikwe. Waebrania sura ya 5. Watumishi wa Mungu mnisaidie chapchap, hapa nilipo simu yangu inaweza ikazima wakati wowote, na siko nyumbani na siko mahali ambako naweza kuchaji. Kwa hiyo inawezekana pia nisiweze kumaliza na nyie kipindi vizuri. Kwa hiyo chap chap pachika mistari ninayokuambia. Utoto umechangia kuzuia baraka za Ibrahimu kuonekana waziwazi, kwa sababu Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nasema, mrithi akiendekeza akabaki mtoto, asipokuwa ananyimwa kutumia haki za urithi wake. Waebrania sura ya 5 11 15 11 hadi 14. Waebrania sura ya 5 11 hadi 14. Unaona Paul samani, unaona mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema wakati mwingi umepita, saa hii mlitakiwa kuwa waalimu wa watu wengine, lakini bado nimekuta mnahitaji mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Nina maneno mengi ya kueleza kuhusu Yesu Kristo Melkizedeki, lakini nashindwa kuwaeleza hizo siri kwa sababu nimekuta bado ni watoto. Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Nilikuja na siri mpya mpya niwafundishe mafunuo mapya mapya, lakini hali niliyoikuta nimekuta bado ni watoto. That is to say, hamkui katika spidi mliotakiwa kukua, bado mko pale pale nilipowaacha. Sasa siwezi kuwapa kande na mihogo wakati nyie mna meno ya maziwa, mna magego tu na meno yameanza kuota kidogo kidogo, kwa hiyo mnakunywa maziwa tu. Nashindwa kuwapa. Ukitaka kujua utoto anaosema Paulo, anaosema mwandishi wa kitabu cha Waebrania, maana wanatheolojia bado hawajakubaliana kwamba aliyeandika ni Paulo. Kwa hiyo ulimi wangu unateleza mara nyingi. Okay. Mwandishi wa Waebrania anachokisema kuhusu utoto utakikuta kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 1 na Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 na Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Anasema nilikuja kwenu nikitegemea nitakuja kuongea na watu wa tabia za rohoni, lakini nimekuta nyie wote ni watu wa tabia za mwilini, nyie wote ni watoto. Maana kwenu kuna fitina, kwenu kuna husuda, kwenu kuna wivu, kwenu kuna uadui, kwenu kuna kiburi, kwenu kuna tamaa mbaya, zinaa, uasherati, husuda na kadhalika na kadhalika. Hayo yote ni mambo ya kitoto. Sasa niambie kanisa la leo lilivyo, utoto mtupu kushoto na kulia. Mimi nimekwenda kwenye wilaya moja kufanya semina kwenye kanisa moja. Mchungaji wa kanisa la pembeni akaanzisha naye semina ili tu waumini wake wasivuke barabara kuja huku upande wa pili. Huo ni utoto first class. Na kitu tulikuwa tunajifunza kilikuwa cha muhimu, kingewasaidia wote, hata yeye na waumini wake. Unaona? Lakini ni shida. Ni shida. Tuna wachungaji ni watoto tu. Tuna wazee wa kanisa watoto, tuna waumini wa siku nyingi watoto. Katika kipindi kinachokuja labda ninaweza nikapachika picha kadhaa ambazo nimezitumia ku elaborate mambo kama haya. Lakini inasikitisha sana namna ambavyo tunashindwa kutembea katika kusudi kuu na kamilifu la kimungu kwa sababu ya tabia zetu za kitoto. Hiyo ni sababu kubwa. Na ya pili, kwa nini wana wa Mungu, watoto wa Mungu tunatembea chini ya kiwango? Ni kwa sababu ya kukosa kukua. Kukosa kukua. Kulingana na maandiko, Mungu hawezi kukupa kutembea na baraka zote. Kama unashindwa kutoa zaka kwenye mradi wenye nyanya 2 na bamia 3, wewe Mungu atakupa duka wewe kweli? Kama unashindwa kumheshimu Bwana kwenye matoleo ya mradi mdogo hivyo, Mungu atakupa mradi mkubwa? Kama unashindwa kusalimia jirani kwa sababu unaendesha baiskeli, Mungu atakupa gari. Kama unakosa Bible study katikati ya wiki kwa sababu ya duka, Mungu atakupa supermarket. Vitu vya namna hiyo. Anakutazama, anakuassess, anaona huyu kwa kumsaidia kufika mbinguni tumwache na baiskeli, tukimpa gari huyu tumempoteza, kwa sababu atapandisha mabega sana. Aha. Umetoa pepo moja, umeshajitangaza mtume na nabii. Mungu anaangalia, anaona huyu tukimruhusu kufufua mtu ndio kabisa tumempoteza, kwa sababu Mathayo 7 Yesu anasema wengine wenu nitawakataa na miujiza yote waliofanya nitawakataa, kwa sababu miujiza pia, karama hizi za kipekee zinaloga sana moyo wa mtu. Ukikosa ukomavu, karama zinakuwa chanzo cha kupotea kwako. Kuna wengi walianza vizuri, wamemaliza vibaya, au wanaendelea vibaya hata leo tunawaona, kwa sababu ya kushindwa kuhendo utukufu unaokuja na hivi vipawa na hizi karama. Kwa hiyo Mungu anakuangalia, anaona kukunyima wewe ndio anakupenda. Kukunyima karama kubwa kubwa, kukunyima baraka kubwa kubwa, kukunyima uchumi mkubwa mkubwa, anaona wewe bora uendelee na nyanya mbili na bamia tatu ndio utaingia mbinguni. Akikupa supermarket ukaenda jehanamu atajilaumu. Kwa hiyo bora uende mbinguni na genge kuliko uende kuzimu na supermarket. Bora uende mbinguni na baiskeli kuliko uende kuzimu na Prado. You see? Kwa hiyo ni kwa benefit yako kukua, kuacha utoto. Sasa ningekuwa na muda, naona simu yangu inazima wakati wote. Ningekuwa na muda ningechambua ukomavu na sifa zake kibiblia ni nini na nini. Ni nyingi sana, lakini ningekupa dondoo 2, 3, 4. Ngoja tuone labda katika kipindi kinachokuja kama tutaweza kufanya hivyo. Naomba wapendwa niwaachie hapa kwa leo. Najua nimefanya kwa ufupi, lakini ratiba yangu leo ilinishinda, nikashindwa kufanya maandalizi mazuri, na ugumu wa ratiba ya leo umesababisha hata nimeshindwa kuchaji simu na kukaa tayari kwa ajili yenu. Mnisamehe sana, lakini naamini hiki kidogo kitawatafakarisha, kitaweka mchango. Labda niruhusu watu wanaotaka kuongezea kwa dakika ambazo zimebaki. Niwatakie baraka za Bwana. Naomba niwaache muendelee